Huku maambukizi ya malaria yakiongezeka hasa katika msimu huu wa mvua, serikali ya kaunti ya Busia ikishirikiana na Baraza la Kupambana na Malaria nchini wameanzisha mbinu mpya za kiteknolojia kuzuia kusambaa kwa maambukizi ya malaria. Mshauri mkuu katika Baraza la Kupambana na Malaria, Daktari Willis Khalwale, alisema walichagua kaunti hiyo kwa sababu ya kuongezeka kwa maambukizi ya ugonjwa huo, akiongeza kuwa wataweka kila juhudi kukabiliana na maambukizi hayo.
We did two rounds last year. Now we've started this. And as a council, we are trying to get more resources so that we can do more spraying in Busia County to have a true impact on the level of malaria. There is no silver bullet in the fight against malaria. But for us as a council, we believe fighting where the breeding occurs. We want to kill them so that they don't have to reach our homes.
Aidha, wataalamu walisema shughuli hiyo itafanywa mara kwa mara ili kuhakikisha maambukizi hayo yanapungua, huku akitoa wito kwa serikali iweke mikakati zaidi hasa ya kunyunyizia dawa za kuua mbu.
Ukispray yenyewe mvua inakuja, mvua ikikuja pia larvae inaamuka. Sasa inafaa tuna spray with some months, tunarudia tukirudia rudia juu huwezi ukamaliza yote. Wakati wa kiangazi unapata inarudi chini kiasi juu maji naye zinakauka.
Na pia tunaomba kaunti atuangalie, atutambue sana, kwa sababu hapo ndio kuna shida. Tumejitolea.
Waziri wa afya katika kaunti ya Busia, Beatrice Naholi, aliipongeza hatua hiyo akisema maambukizi ya malaria yanaendelea kupungua, akiahidi kuwa wahudumu wa afya watahakikisha takwimu za maambukizi ya ugonjwa wa malaria zinaendelea kupungua.
Kwa vile nimesikia kuwa msimu wa mvua ndio imeanza saa hizi, hapo awali kulikuwa na mwangaza. Kwa hivyo timu yetu itaenda ishughulike, i assess the situation kujua kama hii ugonjwa imerudi chini ama bado iko juu.
Samuel Kilonzo, Undugu TV.